Application ya Gauss theorem. Gauss theorem huwa tunaitumia katika kudetermine electric field of different charge distribution. Mfano tunakuwa na tunataka determine electric field due to shell of charge. Shell of charge, hizi charge zako zenyewe tunasema unakuwa na charge zako, lakini charge zako zilivyo distribute zenyewe zinakuwa zimedistribute pembezoni mwa hii sphere yako, pembezoni mwa sphere hii tunaita ni shell. Hii sphere yako katikati tunasema kunakuwa hakuna charge ndani ya hii sphere yako, kunakuwa hakuna charge, lakini charge zako zenyewe zinakuwa zimedistribute, distribution yake inakuwa pembezoni huko pembezoni. Kwa hiyo tunasema tunataka tuone electric field katika different position kwenye hii hapa kwenye hii shell yako yenyewe itakuwa sasa na ngapi. Kwa hiyo huwa tunatumia Gauss theorem, tunatumia hii Gauss theorem kwenye kudetermine hiyo strength of electric field kwenye difference position kwenye hii shell yetu. Kwa hiyo tukianza tukitaka kudetermine hapa field yetu katika outside, mfano na point yangu nataka nione kwamba point yangu nje ya hii hapa shell yangu itakuwa ni experience kiwango gani cha electric field. Mfano hii shell yangu ndio hii hapa, nakuwa na hii shell yangu charge ndio zimedistribute huku nje, alafu mimi nipo katika hii hapa point yangu, point P, nipo kwenye point P, lakini hapa ni katikati, kutokea katikati center ya hii shell yangu, distance yangu sawa sawa na R, tuseme distance sawa sawa na R mpaka kufikia hapa. Kwa sasa nataka nijue nini strength ya electric field katika hii point P ambayo yenyewe ipo nje ya hii shell yangu. Kwa hiyo ili niweze kudetermine hii electric field, kitu cha kwanza kabisa natakiwa nijue kuhusiana na hii Gauss, nijue Gauss surface yangu. Gauss surface nimesema ni closed, inakuwa ni closed surface ambayo yenyewe inakuwa na electric field ambayo inakuwa ni the same katika kila point. Kwa hiyo hapa Gauss surface yangu yenyewe itakuwa ni katika kila point hii position point, kwa sababu lazima iwe ni closed surface. Tunasema hapa Gauss surface yangu yenyewe itakuwa ni hii hapa. Gauss surface yangu itakuwa ni kama na kichora hapa. Hii hapa tunasema ni Gauss surface yenyewe inakuwa ni sphere. Hii ni sphere kwa sababu nataka nijue ni apply Gauss, nasema ni Gauss una apply kwa ukiwa na closed surface. Closed surface yetu. Kwa hiyo closed surface yetu inakuwa ni hii hapa, hii hapa area ya hii sphere yangu ambayo ipo nje. Hii ndio kwa sababu lazima niwe na closed surface kwenye hii hapa, kwenye hiyo ili niweze kuapply hiyo Gauss theorem katika hii hapa shell yangu katika hii point P ambayo ipo nje. Kwa hiyo point P yenyewe ipo ndani ya Gauss surface ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo kumbe kupitia hapa na uwezo wa kuapply Gauss nikadetermine electric field katika point P ambayo yenyewe ipo katika outside the shell, ipo outside, ikiwa ni outside the shell. Hii inakuwa ni point yangu ya kwanza. Kwa hiyo outside the shell inakuwaje? Ikiwa outside the shell itakuwa unajua kabisa kwamba phi ambayo ni electric field according to Gauss equal to Q over epsilon naught. Lakini hii phi yenyewe ni sasa ni phi, hii sasa nichukue strength E nigawe kwa area ambayo sasa na Q. Kwa hiyo nikimix subject E itakuwa sasa na nini? E yenyewe itakuwa sawa sawa na sasa na Q epsilon naught times A times area. Hii area yangu itakuwa ni sasa na hii Gauss surface itakuwa sasa na hii hapa Gauss surface yangu ambayo point yangu P ndio inakuwa ina found.
Wakati electric field ni electric field, maana itakuwa ni electric field ambayo point yoyote humu, kwa sababu tunasema electric field yenyewe lazima iwe ni symmetrical, ina maana inakuwa ni the same katika kila point, ni yenyewe inakuwa ina providiwa electric field huko strength yake kwa ina providiwa equal katika kila pointi ya hii Gauss surface yangu. Kwa hiyo electric field ya kwenye point P kwenye point hapa, kwa sababu kwenye usawa huu wa point P ndani ya hii Gauss surface yako yenyewe itakuwa ni the same, ndio ambayo tunataka tuidetermine, kwa maana kwamba nikidetermine hii ya kwenye point P, ina maana itakuwa ni electric field ambayo itakuwa mna experience ukiwa outside the cell. Kwa hiyo hii A ni area, lakini lazima ni hii hapa Gauss surface yangu yenyewe ni Gauss surface. Kwa hiyo Gauss surface yangu ni hii hapa sphere, ni hii sphere ambayo ipo nje, ambapo hii point yangu pia yenyewe inafanyaje? Yenyewe inakuwa ina found, lakini distance ya kutoka katika point P up to center ya hii hapa center ya hii Gauss surface yangu yenyewe ni sawa na r, yenyewe itakuwa ni sawa na r, lakini quantity of charge Q yenyewe sawa na hizi ambazo zipo outside, kwa sababu zipo ndani, sawa na charge Q ndani, kwa sababu ziko ndani ya hii Gauss surface, kwa sababu lazima charge yako iwe ndani, kwa maana kwamba ile electric field isitokee, lazima kuwe na charge ambazo zenyewe ndio zina provide hiyo electric field yako, hiyo according to Gauss. Kwa hiyo kumbe electric field outside the shell, najua A itakuwa sasa nini? Gauss surface yangu itakuwa sasa na 4 pi r square. Kwa hiyo kumbe mwisho wa siku electric field itakuwa sasa na Q 4 pi r square, lakini hii na epsilon naught. Ikiandika vizuri itakuwa E itakuwa sasa na Q 4 pi epsilon naught, lakini itakuwa ina r square. Hii ndio itakuwa value ya E yangu outside the shell, ikiwa outside the shell. Tukicheki tena ikiwa on the surface, hii tumeona kwenye outside. Sasa cheki ni on the surface, on the surface, on the surface of shell itakuwaje? Kwa hiyo on the surface of the shell ina maana shell yangu itakuwa ndio hii hapa. Hii shell ndio itakuwa hii hapa, charge kwenye shell zina distribute. Kwa sasa hivi hii point yangu tena P, tuite P yenyewe inakuwa ipo on the surface. Mara kwanza tuliona iko nje ya hii hapa shell yangu, point yangu P, lakini sasa hivi inakuwa on the surface. Kwa hiyo nataka nione strength of electric field itakuwa sawa sana kiasi gani. Kwa hiyo tutatumia kwa kudetermine tutatumia hiyo kwa tutatumia Gauss theorem kwa ajili ya kudetermine hiyo strength of electric field. Kwa hiyo unajua kama ni kwenye surface, na maana hii point yangu P katika hii center ya hii shell yangu tuassume yenyewe itakuwa ni sasa na radius yake r, radius kubwa r, radius ya hii shell yangu, radius ya hii hapa shell, original radius ya hii hapa shell yangu. Kwa hiyo tunajua tukitaka tujue hapo E vile vile ni kwamba tunajua EA sawa na Q kwa hiyo epsilon naught, kwa sababu tunajua phi sawa na Q kwa epsilon naught hiyo according to Gauss. Kwa hiyo kumbe E yangu itakuwa sawa na nini? E on the surface yenyewe itakuwa sawa na Q epsilon naught A. Kwa hiyo E itakuwa sawa na Q epsilon naught, lakini hii hapa area yetu A, area A itakuwa sawa na Gauss, itakuwa sasa na Gauss surface, lakini Gauss surface yangu itakuwa ni hii hapa. Hii ndio itakuwa ni Gauss surface ambayo ni sasa na hii area ya shell yangu, ambayo area ya shell yangu ina maana itakuwa ni sasa na 4 pi r square, 4 pi r square. Kwa nikiarrange vizuri hii itakuwa sasa na nini? Sasa Q 4 pi epsilon naught r square. Hii ndio inakuwa sawa sawa na hiyo strength of electric field ikiwa on the surface, ikiwa on the surface ya hiyo kwenye hiyo surface ya shell yako. Sasa tuone vile vile ukiwa inside, tuone hiyo strength for electric field inside the shell, inside the shell. Kwa hiyo inside the shell ina maana yake ni hii shell yangu ndani Ndani tunajua charge zenyewe zime distribute, charge zetu zime distribute, lakini ni on the surface. Kwa nakuwa na point yangu inakuwa point P hapa somewhere, au inaweza kaa katikati sehemu yote, lakini ni ndani ya hii. Nataka tuone nini strength of electric field ndani ya hii shell yangu. Kwa hiyo hii shell yangu ambayo yenyewe charge zangu zime distribute on the surface, nasema ndio shell of charge inakuwa vipi? Ina maana tunajua kwamba according to Gauss hiyo phi yetu ni sawa na Q over electric flux yenyewe ndani ya hiyo nanili yetu, ndani ya closed surface, ndani ya hiyo closed surface yenyewe inakuwa ni sawa na quantity of charge ugawe kwa hiyo permittivity ya free space. Lakini katika hii shell yetu yenyewe charge huwa imedistribute nje, charge yetu imedistribute huku nje. Kwa maana hiyo hapa ndani kunakuwa hakuna charge, charge hakuna. Kwa hiyo kama charge hakuna, na maana tunajua siku zote kwamba hii ndo ndani ndo inakuwa Gauss surface yetu, lakini ndani ya Gauss surface yetu hakuna charge. Kwa hiyo kama charge hakuna, na maana field hakuna, kwa sababu charge na field yenyewe ni vitu viwili ambavyo wenyewe vinategemeana. Kwa hiyo kumbe quantity of charge Q ndani ya hiyo shell yetu yenyewe itakuwa sasa na sifuri. Kwa hiyo kwa mahesabu hiyo, kumbe nayo electric field ndani ya shell yangu yenyewe itakuwa sasa na zero, itakuwa sasa na zero. Kwa hiyo hii electric field due to shells outside on the surface na vile vile in the shell zenyewe huwa tuna uwezo tunaweza tuka represent kwa kutumia graph. Maana nitachora graph ya electric field yangu. Hii hapa inakuwa ni graph ya electric field yangu hii against R, yani ina maana hii R ni distance katika position tofauti tofauti, lakini inakuwa ni from the center ya hiyo shell yako, from the center of the shell yako, hapa kwenye center ya shell yako. Kwa hiyo tumeona kwamba tukianza na inside the shell, ndani ya shell yangu tumeona kwamba electric field yenyewe itakuwa ni sawa na zero. Kwa wakati tunavyozidi kwenda electric field yangu itakuwa sawa na zero mpaka nifike kwenye surface, mpaka nifike kwenye hiyo surface. Kwa hiyo nikifika kwenye surface yangu R yangu distance itakuwa sawa na R kubwa, na maana itakuwa sawa na hii R ya ile shell yangu, R ya shell yangu, kwa maana naanza hapa katikati ya center, kadri ninavyozikwenda ni zero kwa sababu charge ni sawa na sifuri. Lakini nikifika hii kwenye hii surface yangu distance itakuwa sawa na R kubwa, ni R ya hiyo shell yangu, lakini hapa kutakuwa na quantity of charge huko on the side. Kwa hiyo Gauss surface yangu itakuwa charge inayo ambayo strength of electric field yake itakuwa sawa na hii hapa, itakuwa sawa na hii R square. Kwa hiyo Q 4 pi epsilon naught R square, hii ndio quantity ya hiyo electric charge yangu ikiwa on the surface. Lakini tunaona nikiwa natoka nje sasa ya shell yangu, nikiwa natoka nje ya shell yangu tunaona kwamba hii distance r ina maana inaongezeka, na r kama kadri inavyozidi kuongezeka, hii maana zenyewe ziko inverse related, hii yenyewe inakuwa inafanyaje? Inapungua. Kwa hiyo kumbe tukiona mahesabu kwamba r square hii kubwa, r kubwa na hii r ndogo, huyu hapa ni mdogo compare na huyu hapa, lakini kwa sababu huyu r square ni ndogo compare na huyu, ina maana hii yake itakuwa ni kubwa kwa sababu zipo inverse related. Kwa hiyo kumbe hii r katika on the surface r square yenyewe huwa ina provide, ukiwa katika position ya kwenye r on the surface huwa ina provide maximum electric field. Kwa hiyo kumbe hapa tukiassume katika pointi hii hapa, pointi yangu hii hapo hapa kwenye r hapa huwa kunakuwa na maximum, kunakuwa na maximum, kunakuwa na E maximum, E maximum. Kwa hiyo nikiwa na hapa kwenye surface, on the surface, nikiwa natoka nje ina maana yake nini? Hii inakuwa inapungua. Hii inapungua kwa sababu tunaona kabisa hapa hii hapa R yenyewe value ya R inaongezeka. Ina maana unakuwa unatoka nje ya hii shell yako kama hapa, kama point hapa huku nje, outside the shell. Kwa hiyo huku tukichora vizuri itaonekanika vipi? Itaonekanika kwamba graph yetu inaonekana kama hivi, kwa maana kwamba nanili yetu inakuwa na inapungua, electric field inakuwa inapungua kwenda kutoka nje. Kwa hiyo huku inakuwa ni outside, hapa inakuwa ni inside.
Inside the shell, inside the shell. Kwa inside the shell hii inakuwa ni sawa na hii sawa na zero. Kwa nini hii sawa na zero? Kwa sababu quantity of charge ndani ya shell yenyewe ni sawa na sifuri. Kwa hiyo no electric field bila uwepo wa charge. Kwa hiyo hapa katika r yako ndogo inapokuwa sawa na radius ya shell yako, tunasema electric field inakuwa ni maximum. Ikiwa unatoka nje inakuwa inafanyaje? Inapungua. Hii ndio graph presentation ya E, lakini hii against R, lakini kwa shell yetu.
Usisahau kusubscribe chaneli hii ya Abdallah Mandeelev Tutorials for more update. Vile vile kwenye mitandao ya kijamii Facebook pamoja na Insta napatikana kama Abdallah Mandeelev.